Tatizo la nne la mfumo wetu wa uchaguzi, na hili ndugu zangu mnalifahamu sana, ni tatizo la wakati wa kugombea, utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Kwa sheria zetu za uchaguzi kama zilivyo, Tume ya Uchaguzi ina mamlaka ya kukuengua kama mgombea kwa sababu yoyote ile, uwe umetimiza masharti ya katiba yote, ukikosea jina wanakula kichwa, ukikosea muhuri wanakula kichwa, ukikosea masharti ambayo sio ya kikatiba wanakuengua, kwa sababu sheria za uchaguzi zimetoa mamlaka makubwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao, kumbuka nimesema ni wateule wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM. Wamepewa mamlaka makubwa ya kuengua wagombea. Kuna haki ya kukata rufaa kwenye tume. Ukienda kwenye tume ikakukatalia, huna mahali pengine popote pa kwenda mpaka baada ya uchaguzi. In fact, hata ukienda baada ya uchaguzi huwezi ukaishtaki tume, kwa sababu katiba imesema kwamba tume haiwezi kushtakiwa kwa jambo lolote inalolifanya wakati inatimiza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kitu ambacho katika chaguzi zetu tangu mwaka 95 na kimetia fora sana tangu mwaka 2019 ni kuenguliwa kwa wagombea wa vyama vya upinzani. Tangu tumeanza chaguzi hizi za vyama vingi, uchaguzi mkuu ambako idadi ndogo zaidi ya wagombea walienguliwa ni uchaguzi mkuu wa 2015, na wote mnajua kwamba katika uchaguzi mkuu huo vyama vya upinzani vya Ukawa vilifanya vizuri sana. Lakini hata kwenye uchaguzi mkuu huo wa 2015 alienguliwa mgombea mmoja wa upinzani. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza katika historia waliengua wagombea 28 katika majimbo 28. Kuna wabunge 28 wako bungeni leo ambao hawajapigiwa kura na mtu yeyote kwa sababu ya mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi ya kuengua wagombea. Na kwa upande wa madiwani, kama nilivyosema, madiwani 872 walienguliwa, walipita bila kupingwa kwa sababu ya kuenguliwa kwa wapinzani. Sasa kitu kimoja nafikiri ni muhimu kukifahamu hapa. Tangu tumeanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95 haijawahi kutokea, na kwa utaratibu huu tusitegemee itatokea kwa mgombea yeyote wa Chama cha Mapinduzi kuenguliwa, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ni mfumo wa rais na mwenyekiti wao wa chama. Wote wanaousimamia ni watu wa rais, na kwa sababu hiyo hawawezi wakaengua wagombea wa kwao. Kwa tatizo la nne kubwa la mfumo wetu wa uchaguzi ni hiyo engua engua ya wagombea.